Ni makabidhiano ya ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza sakata la uvamizi wa kituo cha utangazaji cha Clouds.
Hii ni ripoti inayohusisha yale yote tuliyoyasema kwa muhtasari. Kwa hiyo mengi zaidi yako humo ndani na yatafika katika mamlaka husika.
Ripoti hiyo imebaini ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliofanywa na mkuu huyo wa mkoa, ikiwemo kuingilia majukumu ya uhariri, kuingia studio kwa kutumia nguvu huku vipindi vikiendelea, pamoja na vitisho kwa watangazaji kinyume na sheria.
Kamati imebaini kuwa vitendo vya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam vina viashiria vya uvunjifu wa sheria mbalimbali za nchi, hususan zinazohusiana na utangazaji na huduma za habari kama ilivyotajwa hapo juu. La pili, kamati imebaini dalili za mkuu wa mkoa kutotambua ukubwa wa madaraka aliyonayo na kujikuta akiyatumia vibaya katika mazingira yasiyostahili.
Hata hivyo, jitihada za kamati hiyo kumpata Makonda kwa ajili ya kupata ufafanuzi kutoka kwake hazikuzaa matunda baada ya kutopewa ushirikiano.
Ilivyofika saa 6:30 tukaambiwa kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatuita ofisini kwake na tukaelekezwa tupande kupitia ngazi za kule mbele. Kamati ilipokwenda kupanda ngazi, kumbe mkuu wa mkoa akapita mlango wa nyuma, akatoka nje, akapanda gari na kuondoka.
Baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo, waziri wa habari ameeleza kuwa ataifikisha ripoti hiyo kwa uongozi wa juu kwa ajili ya kutoa maamuzi.
Juu yangu kuna waziri mkuu, kuna makamu wa rais na kuna rais mwenyewe ambao ndio wakubwa zangu, na hawa ndio mamlaka yangu ya juu baada ya kwangu mimi. Kwa hiyo nitakachofanya ni kukabidhi hizi taarifa kwao. Kwa hiyo kama kutakuwa na ushauri, kama kutakuwa na maelekezo, kama kutakuwa na lolote, wao ndio wenye mamlaka ya kufanya chochote.
Katika hatua nyingine, kamati hiyo imepongeza kituo cha Clouds kwa msimamo wake wa kutoruhusu kutoka kwa maudhui ya habari ambayo haijakidhi vigezo.
Uongozi wa Clouds unastahili pongezi kwa kusimamia misingi, sheria na maadili ya uandishi wa habari kwa kukataa kuchapisha habari isiyo na mizania, unbalanced story. Kamati imekuja na mapendekezo machache, Mheshimiwa Waziri. Pendekezo la kwanza, kamati imeomba kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda awaombe radhi wafanyakazi wa kampuni ya Clouds Media Group.